أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola anayestahiki kushukuriwa kwa neema zake mbalimbali, na miongoni mwa neema alizotuneemesha nazo ni kuwa sisi ni Waislamu. Twamuomba Mwenyezi Mungu asituondoshe duniani ila hali ya kuwa ni Waislamu. Twamuomba Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni awaondolee madeni yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo hayana shaka na twakubaliana ni kuwa maisha ya duniani ni mafupi, na mwanadamu wakati wowote aweza kuondoka. Mwanadamu aweza kuondoka ikiwa ni ghafla, watu wameswali na wewe alfajiri, wamezungumza na kucheka, tumeswali pamoja Ijumaa, baada ya kutoka tu kwa dakika 10, 15 habari zikaenea kwamba huyu ametuacha. Watu wakaulizana imekuwaje na tumeswali Ijumaa pamoja, ni mzima. Na mwanadamu aweza akaondoka kwa kuugua, akaugua mpaka ikafika mahali wale wanaomuuguza wakajua huyu si wetu tena, wakati wowote ataondoka. Haya ni mambo ambayo hayana shaka. Kifo kwamba chaweza kikaja ni ghafla, chaweza kikaja kwa kuugua, Chaweza kikaja kwa umri kwamba ni mrefu. Kwa ajili hii imemlazimu mwanadamu awe ni mwepesi kufanya haraka katika mambo ya kheri kabla mauti hayajamkuta. Imekuwa ni lazima mwanadamu afanye haraka lolote ambalo ajua kuwa ni kheri, aifanyie haraka kheri ile kabla mauti hayajamfikia. Yawe ni mauti ya ghafla, yawe ni mauti ya kuugua, yawe ni mauti ya umri. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an alipowazungumza mitume wake alayhimus salatu wassalam, aliwazungumza kwa sura ya kuwa ni watu waliokuwa wakiyakimbilia mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimzungumza Nabii Musa katika suratu Taha, qala wama a'jalaka an qaumika ya Musa qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtaka Nabii Musa aende katika munajat akazungumze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kabla haujafika, na ilikuwa ameambiwa aende na watu 70 katika watu wake, wale watu bora. Kabla haujafika ule wakati wa kwenda katika munajati na watu wake 70, Nabii Musa alikimbilia kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamuuliza Nabii Musa, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, ni kipi kilichokufanya ukaja haraka ukawacha watu wako, wakati mimi nimekwambia ukija leo kwenye munajati njoo na watu wako 70, imekuwaje umekimbilia umekuja peke yako? Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, hum ulai ala athari, hao watu 70 wako nyuma yangu, yani watafika, hawako mbali, lakini waajiltu ilaika rabbi litarda, lakini mimi nimefanya haraka nije ili nizipate radhi zako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemzungumza Nabii Musa kwamba katika mambo ambayo Nabii Musa alikuwa akiyafanyia haraka ni kufanya haraka apate radhi za Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Anbiya Mwenyezi Mungu amewasifu mitume wote, si Nabii Musa peke yake. Mwenyezi Mungu ukisoma aya za nyuma amewasifu mitume, kisha akaja akawatanganya mitume wote, akasema innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Mwenyezi Mungu asema hawa mitume kanu yusari'una fil khairat, miongoni mwa tabia zao walikuwa wakikimbilia yale mambo ya kheri. Ukisoma katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amesema katika Suratul Mu'minun, Mwenyezi Mungu amesema ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Awasifu mitume bado, asema hawa mitume walikuwa wakikimbilia mambo ya kheri, wa hum laha sabiqun, bal walikuwa wakishindana haswa kwenda katika mambo ya kheri. Kwa hivyo ndugu zangu, mwanadamu kuyafanyia haraka mambo ya kheri, hii kwanza ni sunna na ndiyo tabia ya mitume alayhi salatu wassalam, na ndiyo Mwenyezi Mungu na sisi umma wake kwenye Qur'ani ametuhimiza tuwe ni wepesi kuyaendea mambo ya kheri. Ametuhimiza katika aya nyingi. Ametuhimiza Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu aliposema fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Ametuhimiza katika Suratu Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Ametuhimiza katika Suratul Hadid Mwenyezi Mungu aliposema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ardi uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Na aya nyinginezo. Aya zote hizi Mwenyezi Mungu yuwanihimiza mimi na wewe tuwe ni wepesi kuyakimbilia mambo ya kheri kabla umri haujamalizika, kabla umri haujakatika. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingi zilizomo ndani ya Riyadhus Salihin, kuna hadithi Mtume asema fanyeni haraka mambo ya amali kabla mtu hajakuwa mgonjwa. Kile kipindi ambacho mzima, fanya haraka mambo ya kheri kabla hujakuwa mgonjwa. Mtume asema fanyeni haraka amali kabla mauti hajakukuta. Fanyeni haraka amali mzuri mzuri kabla Dajjali hajakuja. Kisha Mtume akasema na fanyeni haraka amali mzuri kabla ya kiyama hakijasimama. Wasaatu adha wa amar. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, ikiwa mmoja wetu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kwenda kuhiji, asiseme mimi bado ni barobaro, sijafikia wakati wa kwenda kuhiji. Mwenyezi Mungu akikujalia ukipata uwezo wa kwenda kuhiji, kimbilia ukahiji, uondoshe ile dhima kabisa, kwa sababu ndiyo wasari'u, ule kufanya haraka ni namna hiyo. Mwenyezi Mungu amekufungulia, umepata nafasi ya kwenda umra. Ramadhani kesho kutwa yaja, Mwenyezi Mungu atuletee kwa salama inshallah, tuidiriki na tuweze kuufunga ndani yake tupate thawabu. Lakini Mwenyezi Mungu ghafla amekutolea njia, ukiangalia huku na huku umeona unayo nafasi ya kwenda umra, usicheleweshe. Usiseme mimi umra nitakwenda mwakani, mwaka huu ngoja niziangalie biashara zangu. Nafasi ikiingiliana, nenda umra, kwa sababu hujui mpaka mwakani kutakuwa na nini, hujui mpaka mwakani kama utakuwa hai, hujui mpaka mwakani kama utakuwa mgonjwa, hujui mpaka mwakani kama ule uwezo ulionao leo utakuwa nao hiyo mwakani. Adhana ikiadhiniwa, ikiwa una nafasi ya kukimbilia kuja msikitini, kimbilia uje msikitini, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama hadithi iliyopokewa na Mama Aisha, asema Mtume alikuwa akiwa nyumbani kwetu akitusaidia kazi, yule yuwakata hichi, Mtume yuwamsaidia hichi. Asema akisikia adhana, Bilali akianza Allahu akbar Allahu akbar, Mama Aisha asema kama kaan lam yaarifna, Mtume husimama kama ambaye hana habari, yani kama ambaye hatujui, akimbilia msikitini. Hangojei mpaka swala ikimiwe, la, ile Mtume kusikia adhana tu Allahu akbar, Mtume yuondoka yuakimbilia msikitini. Na ikiwa mtu amekimbilia msikitini akipata hii nafasi ya laini ya kwanza hii katika swala, kila ukiwa karibu na imamu thawabu zako ni nyingi kuliko ambaye atakuwa mbali na imamu. Mwenyezi Mungu amekujalia umeingia msikitini mapema, basi jaribu kadiri unavyoweza uipate hii safu ya kwanza hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye swala akiwaambia maswahaba, taqaddamu, njooni huku mbele muipate safu ya kwanza. Mtume asema taqaddamu fa'tammu bi waliyatamma bikum man ba'dakum, songeeni munifuate mimi na wale watu wa nyuma wawafuate nyinyi. Kisha Mtume akazungumza neno hatari zaidi. Mtume akasema wala yazalu qaumun yataakharuna hatta yuakhirahumullah, kuna watu siku ya kiyama wataingia peponi kuchelewa, kwa sababu hapa duniani walikuwa mambo ya kheri wakiyafanya kuchelewa. Wala yazalu qaumun yataakharuna hatta yuakhirahumullah. Kuna watu, Mtume asema, wanazuoni katika kuitia sherehe wasema kuna watu wastahiki kuingia peponi, lakini Mwenyezi Mungu atawachelewesha. Ataingia yule, wataingia wale, wataingia wale, kutaingia watu na wewe wastahiki kuingia peponi, lakini bado umesimamishwa tu. Ukiingia peponi watu washastarehe, Watu washakula wameshiba, watu washapumzika pa kutosha, mwisho mwisho ndio waambiwa na wewe uingie peponi. Mtume asema tatizo lake nini? Ni kwa sababu amali za kheri hapa duniani watu walikuwa wakizifanya kuchelewa. Kwa hivyo waweza ukachelewa kwenda umra mwaka huu na uwezo unao, mwakani ukaenda ni sawa. Waweza ukachelewa kwenda hija mwaka huu, mwakani ukaenda ni sawa. Waweza ukaja msikitini ukaiona hii laini ya kwanza kwako wewe huna haja nayo, wataka uketi laini ya nyuma, ni sawa, umeswali. Lakini Mtume asema na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu aweza kukuchelewesha kuutia peponi kwa sababu hapa duniani yale mambo ya kheri ulikuwa ukiyachelewesha kuyafanya. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mwepesi katika mambo ya kheri sana, bal utakapokuja kuwasoma masahaba utaona kulingamana na mafunzo walioyasoma kwa Mtume walikuwa wakishindana haswa katika mambo ya kheri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mwepesi sana katika mambo ya kheri. Safari moja Mtume, hadithi imepokewa na Uqba ibn al-Harith, asema nimeswali nyuma ya Mtume Muhammad alayhi salam. Mtume alipopiga salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Mtume alitufundisha ukimaliza kuswali msabihi Mwenyezi Mungu mara 33. Lete zile adhiya zile maarufa zile. Mtume asema kama una madhambi hata kama ni mfano wa povu la bahari, yale madhambi yataondoka kwa zile adhkari za baada ya swala. Lakini Uqba asema Mtume siku hii baada ya kupiga salamu tu alisimama akawa yuwapasua watu, yuenda nje. Mtume alayhi salatu wassalam mpaka akaingia nyumbani kwake, kaketi kidogo. Masahaba, Uqba asema masahaba wameshangaa, faajibna min surati, tukastaajabu namna Mtume anavyotoka haraka msikitini, kuna nini? Asema kisha ghafla Mtume akarudi. Alipoingia akatuangalia, akahisi kwamba tulikuwa tumeshtuka na ule utokaji wake wa haraka. Mtume akatwambia, mumestaajabu kwa nimetoka haraka hata kabla ya kuleta adhkari? Wakamwambia Mtume naam. Mtume akawaambia kuna mtu alikuwa ameniletea zawadi dhahabu, ameniletea zawadi dhahabu, amenambia niangalie mtu anayestahiki nimpe. Mimi nikasahau mpaka nikaingia kwenye swala. Nilipopiga salamu tu nikakumbuka nina dhahabu nyumbani, nimeambiwa nipeane sadaka. Nikakimbilia nende nikaitoe sadaka kabla wakati haujakwenda. Mtume alikuwa na uwezo wa kumaliza dua, ana uwezo wa kuzungumza na masahaba, kisha ndio aingie nyumbani amwambie mkewe ile dhahabu niliyopewa ipeane sadaka. Lakini Mtume yatufundisha mambo ya kheri hayacheleweshwi. Jambo la kheri liende mbio, jambo la kheri nenda nalo haraka haraka, usilingojee likachukua muda, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ni wakati gani atakufa. Mtume hajui baada ya salamu labda mauti atampata. Mtume hajui azungumza na mtu labda mauti atampata hapo hapo. Mtume alayhi salam akakimbilia msikitini kwenda itolewe ile dhahabu kabla wakati haujapita. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hivi ndivyo anavyotufundisha kwamba kheri, ndugu zangu, haicheleweshwi. Bal kama tulivyotangulia kusema, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad na tabiina na waliokuja baada yao, watu walikuwa hawachelewi katika mambo ya kheri. Watu walikuwa wakishindana haswa katika mambo ya kheri. Kila mmoja ataka amshinde mwenzake katika jambo la kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja usiku yuwatembea na Sayyiduna Abu Bakri na Sayyiduna Umar, wakapita katika nyumba ya Abdullah ibn Mas'ud. Na Abdullah ibn Mas'ud ni miongoni mwa maswahaba walioihifadhi Qur'ani, ambao akiisoma Qur'ani utaisikia tamu.
Mpaka Mtume katika hadithi aliwaambia masahaba, yoyote anayetaka kusoma Qur'ani aisome kama anavyoisoma Ibn Ummi Abdin, ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud. Walipopita nyumbani kwa Abdullah ibn Mas'ud, wakamsikia Abdullah ibn Mas'ud yuwaswali na yuwasoma Qur'ani kwa sauti. Wakaisikia ile Qur'ani, Qur'ani tamu, Qur'ani kama ndio imeteremshwa leo mbichi. Wakasimama, akaisoma ile Qur'ani mpaka alipomaliza. Abdullah ibn Mas'ud akaanza kuomba dua. Wakati yuomba dua, Mtume Muhammad alikuwa akisema, omba utajibiwa, omba utajibiwa, omba utajibiwa. Alipomaliza dua, watu wakaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wawili wakaondoka. Siku ya pili, Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar washindana, kila mmoja yuwataka kujua ni dua gani Abdullahi ibn Mas'ud alikuwa akiomba usiku mpaka Mtume akawa amwambia omba utapewa, omba utapewa. Mtu wa kwanza kurauka kwenda kwa Abdullah ibn Mas'ud ni Sayyiduna Abu Bakr. Sayyiduna Abu Bakr akamwambia, jana usiku kulikuwa na kadhaa, tukapita na Mtume tukakusikia wasoma Qur'ani, kisha ghafla tukamsikia Mtume akwambia omba utapewa, omba. Ulikuwa ukiomba dua gani? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, nilikuwa nikiomba Allahumma inni as'aluka imanan la yanfad wa Allahumma inni as'aluka imanan la yartad wa na'iman la yanfad wa murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi a'la jannati al-khuld. Ya Rabbi, nakuomba unipe imani ambayo haigeuki, na nakuomba ya Rabbi unipe starehe ambazo kwamba hazimaliziki, na tukiingia peponi na kuomba ujalie rafiki yangu awe ni Mtume Muhammad. Pale atakapoketi Mtume Muhammad, mimi niwe hapa kando. Sayyiduna Abu Bakri akachukua akaondoka. Sayyiduna Umar akasema, leo nitamshinda Abu Bakri, nitakwenda mapema zaidi nikajifundishe mimi ile dua. Akifika kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud amwambia Abu Bakri amekuja kitambo kuja kuichukua hiyo dua. Yani watu washindana mpaka kwenda kuchukua dua kwa sababu ni kheri. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyowalea masahaba watukufu kama hawa. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyowafundisha maana ya kufanya haraka katika kuyakimbilia mambo ya kheri, mambo ambayo hayafai kucheleweshwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu katika vita vya Tabuk, vita ambavyo kwamba vilikuwa ni vigumu, vilitokea kipindi cha joto kali, maswahaba hawana kitu. Mtume alayhi salam akawaambia maswahaba, kila mmoja atoe sadaka kulisaidia jeshi litakalokwenda Tabuk. Kila mmoja akawa yuwaleta kila alicho na uwezo nacho. Sayyiduna Umar akasema, leo ndio siku nitakayomshinda Abu Bakri. Sayyiduna Umar akaenda nyumbani, ile mali aliyonayo akaigawanya nusu kwa nusu. Nusu akaja nayo kwa Mtume, akaiweka mbele ya Mtume. Mtume akaingilia akaiona nyingi, akamwambia Sayyiduna Umar, ikiwa umeleta mali hii yote na nyumbani jamaa zako umewaachia nini? Nyumbani una mke, una watoto, umewaachia nini? Akamwambia Mtume, nimewaachia kama hichi, nusu ya hii nimewaachia. Sayyiduna Abu Bakari alipokuja, alipoiweka ile mali yake ilikuwa ni nyingi kuliko Sayyiduna Umar. Mtume akamuuliza Sayyiduna Abubakar, na wewe nyumbani umeacha nini? Mkeo, watoto? Akamwambia Mtume, mimi nimechukua nimeleta, mambo ya nyumbani Mwenyezi Mungu na Mtume ndio wajua kutakwenda vipi. Sayyiduna Umar akasema, huyu Abu Bakri ambaye katika mambo ya kheri kila nikijaribu kumshinda yeye wanishinda, baada ya leo sitoshindana na yeye tena. Hivi ndivyo maswahaba walivyokuwa katika mambo ya kheri, na haya ndiyo walioyasoma kwa mwalimu wao, kiongozi wao, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na mifano yao ndugu zangu ni mingi ukisoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, la yahillu, si halali kwa Muislamu, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam. Mtume asema si halali Muislamu kumgura ndugu yake siku tatu. Kumgura vipi? Mtume asema yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha. Watu Waislamu twaswali msikiti mmoja, lakini watu wamefungiana mdomo hawazungumzi. Wakikutana yule yuangalia huku, yule yuangalia huku. Mtume asema si halali. Ikatokea baada ya Mtume kufa kukawa na ugomvi kati ya ndugu wawili, Sayyiduna al-Hasan mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa Mama Fatima, mtoto wa Sayyidina Ali. Kukatokea ugomvi kati yake yeye na Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya pia ni mtoto wa Sayyidina Ali. Yeye na Imam Hasan tofauti ni baba, tofauti ni mama, lakini baba yao ni mmoja. Sayyiduna al-Hasan mamake ni binti ya Mtume Muhammad. Muhammad ibn al-Hanafiya mamake ni mwanamke katika Bani Hanifa, lakini baba yao wote ni mmoja, ni Sayyidina Ali. Kukatokea ugomvi hawa ndugu wawili. Muhammad ibn al-Hanafiya akamwandikia barua ndugu yake Sayyiduna al-Hasan. Katika barua amemwambia hivi: ndugu yangu Hasan, kiumri wewe ni mkubwa kuliko mimi, kiutukufu wewe ni mtukufu kuliko mimi, kwa sababu wewe mamako ni binti ya Mtume, babu yako ni Mtume moja kwa moja, na Mtume amezungumza mengi mazuri kukuhusu wewe. Tunachokifanya si sawa. Na katika hadithi ambazo nimekusikia wewe ukizizungumza kwa Mtume, Mtume asema watu wawili wakiteta ikiwa hawasemi, mbora wao mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule atakayekwenda kuanza kumsalimia mwenzake. Watu wawili wakiteta, tukitaka kujua mimi na wewe tuna ugomvi hatusemi. Tukitaka kujua mimi na wewe kwa Mwenyezi Mungu mbora wetu ni yupi, ni yule atakayekwenda kumwambia mwenzake ugomvi wetu umekwisha, salamu alaikum, tuzungumze kama kawaida. Huyo ndiye mbora. Amwambia ndugu yake, nimekusikia ukizungumza kwamba Mtume asema si halali ndugu wawili Waislamu wawili kufungiana midomo siku tatu, na mbora wao kwa Mwenyezi Mungu ni yule atakayemwanzia mwenzake salamu. Sasa ndugu yangu Hasan, umenishinda umri, umenishinda kwa utukufu, mamako ni bora, babako ni babu yako ni bora kuliko babu yangu, waonaje na hili moja pia ukinishinda? Yani wewe njoo unisalimie ili kwa Mwenyezi Mungu uwe bora kwa mambo yote. Hasan alipoisoma tu barua ndugu yake, aliacha shughuli zote, akaenda mpaka nyumbani kwake, wakakumbatiana, wakaanza kuzungumza na kusalimiana, ikaondoka ile chuki. Watu ambao wakikumbushwa mambo ya kheri ni wepesi kuyafuatia mambo kama yale. Na ndivyo Mtume, kama tunavyozungumza, Mtume alivyowalea sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bal imefikia kipindi, ndugu zangu, baadhi ya masahaba mpaka wakisikia sauti ya jihadi watu walikuwa wakikimbilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Uhud, twavizungumza mara kwa mara, twasema Waislamu walipigwa, walishindwa. Waislamu waliouliwa ni karibu 70. Waislamu waliotoka na majeraha ni zaidi ya 200. Na tukizungumza majeraha, ukisoma kwenye vitabu, si majeraha ya kukatika hapa, wala si majeraha ya mtu kukungua. Watu walikuwa na majeraha mpaka kurudi mijini, wengine walikuwa wakibebwa. Watu hawawezi. Watu vita vimemalizika, wamebebwa 70, wamezikwa pale pale, wamebebwa watu takriban 200, wameingizwa majumbani, wamelala usiku mmoja. Nani amekwambia majeraha upo kwa usiku mmoja? Wamelala usiku mmoja. Siku ya pili asubuhi, Mtume amepata habari kuwa wale makafiri tuliopigana na wao Uhudi wakatushinda, wamejikusanya waja tena Madina.
Mtume akapiga ukelele akasema, na wataka wale wale tulioshiriki tuende tena vitani. Wale masahaba ambao ni wagonjwa hawawezi hata kutembea, na wao wakasema, maadamu Mtume amesema tuko tayari tupande tena kwenye farasi na ngamia, twende hata kama hatuwezi kupigana, lakini tutoke tu, kwa sababu ni kheri, watu waikimbilia. Na maswahaba wakatoka mpaka wakafika sehemu yaitwa Muraisia. Walipofika hii sehemu, makafiri kule wakapata habari kuwa Mtume ametoka na jeshi waja, wakahisi kwamba bado Mtume nguvu anazo, wakabadilisha mawazo wakarudi wao. Na ndio Mtume alipopata habari akaliregesha lile jeshi lake mpaka Madina, watu wakaenda kujiuguza. Handhala ibnu Abi Amir ameoa leo, leo ameoa, amestarehe na mkewe. Asubuhi yuwasikia jihadi imesimama, Mtume asema watu watoke waende kwenye jihadi.